Kutoa ni upendo. Kutoa hakuna dini wala kabila. Love one another. Karibuni. Nimefurahi kuwaona sana. Nimefurahi kuwaona kwa sababu kitu kimoja pia na kuitika wito, kwa sababu sisi wote tunatumikia ufalme mmoja. Kitu kikubwa ambacho kinaonyesha kwamba sisi ni watu wa moja, tunatumikia ufalme mmoja, ni upendo peke yake, kwa sababu huwezi kumtumikia Mungu nje ya upendo. Na upendo ambao Mungu anaongelea ni wa kushika maagizo yake na kuyafuata, sio nje ya hapo. Kwa maana anasema mkinipenda mshika nini? Maagizo yangu. Nafahamu kwamba tunapitia changamoto tofauti tofauti, lakini changamoto kubwa sana kwa kweli, changamoto ya chakula nyumbani ni kubwa, yaani sio ndogo. Mimi nafahamu sababu nimetoka huko, ninajua. Najua unaweza kufunga kwa lazima siku tatu kwa lazima. Kwa nini? Kwa lazima. Yaani hiyo kwa lazima yani. Ukafunga tu kwa lazima maana huna mpenyo yani. Unaona nayo ukiwa na shilingi 10,000 unasema unapumua. Lakini siku ya leo ninacho kidogo tu cha kuweza kushare na nyinyi ambacho Bwana Yesu ndiye aliyetoa, sio mimi. Ndiye aliyetoa. Maana mwanadamu, kwa sababu nitatoaje wakati mimi sina kazi? Mimi sina kazi. Yaani zaidi ya utumishi sina. Sina biashara, sina shamba, sina kibanda, sina chochote. Lakini Mungu anafanya njia. Na anapokuwa anafanya njia kwangu, na pia nasikia ndani kufanya njia kwa watu wengine. Kwa sababu leo hii mimi na share na wewe kidogo hichi, lakini kesho unaweza kuja kushare na wewe na mimi hapa. Ukasema ngoja leo niende kwa Prophet Sanga nikamsaidie mtumishi mwenzangu. Tunajenga msingi kwamba tunafahamu kabisa kwamba leo inaweza kuwa kwangu, kesho ikawa nini kwako. Lakini pia vile vile ya kwamba yamkini Mungu akubariki wewe baadaye kwa hii tukio la leo ukafanyika baraka kwa watumishi wengine. Ukajua kumbe mimi nafahamu. Yaani mimi kwa nini nasema hichi kitu? Nafahamu tunapitia changamoto watumishi. Mimi nafahamu. Yaani sisi watumishi tunapitia changamoto. Yaani changamoto, adui atupiga vita usiku na mchana. Ndio maana amesema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Na moyo tunajipa kwa sababu ya jina lake, sio kitu kingine. Lakini pia tusiangalie zaidi haya ambayo yapo hapa, tutazamie sana taji la uzima. Hiyo ndio focus yetu kubwa, kwamba unaweza ukafika hatua hapo upate ulichokuwa umetarajia, lakini pia Mungu akakufariji kwa taji la uzima siku za mwisho. Kwa hiyo Mungu anawapenda.
The more you need, the more you give it.
The more you need him, the more you give him. Kutoa ni wito. Kutoa ni upendo. Kutoa hakuna dini wala kabila. Kwa maana Mungu aliyewaumba wanadamu ndiye mwanzilishi wa utoaji. Alimtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili afe, ili kila amwaminie apate kuwa na uzima. Si kwamba hakumuhitaji, bali alimuhitaji, lakini alimtoa. Usitoe kitu ambacho haukihitaji. Toa kile ambacho unakihitaji, lakini unakitoa. Toa unachokipenda, lakini unakitoa. Hata Ibrahim alimtoa mwanaye mpendwa Isaka. Alimpenda, lakini alimtolea Mungu. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another. Shukuru sana, hichi ndio kile ambacho Bwana Yesu amenituma niweze kuwapatia. Yule ambaye Wote sisi ni watoto wa Mungu kupitia Kristo Yesu. Kwa miamvuli mingine hiyo Yesu yeye haiangalii. Atakiangalia sisi siku tuliyompokea yeye kuwa Bwana Mwokozi wetu, basi sisi ni wa kwake. Kwa mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru Mungu. Ningependa nimshukuru Mungu kwa sababu ya chakula hichi.
Yote yanawezekana palipo Roho, yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana palipo Roho, yanawezekana. Tukiomba yanawezekana. Baba, Baba, palipo Roho. Ala tumeona kwa imani Baba, haleluya, palipo Roho. Tukiomba Baba, Baba, haleluya Baba, wewe unaweza katika yote Baba, palipo Roho Baba.
Thank you, Lord Jesus Christ. Nyinyi ni rafiki zangu. Maombi yangu yatawainua nyinyi, maombi yenu yataniinua mimi.
Jehovah Jireh, the Lord who provides. You gave your son, the one that you love, made him sacrifice. Your days taught us to give up what we cherish more. That is love. It God instruction. That is love. You gave the one that you love and made him sacrifice. That is love. Oh, that instruction. That is love. This is the meaning. This is the meaning of giving, of giving. The more you give, the more receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more receive, the more you need, the more you give,
The more you give, the more receive, the more you need it, the more you give it, the more you give it, the more you receive it, the more you need it, the more you give it, the more you give it, the more you receive it, the more you need it, the more you give it.
Father Abraham, you guide his only son whom we love. With all of his heart, because to give is love and calling. Father Abraham, give God his only son whom we love.
You give the more receive, the more you need it, the more you give the more you give the more you receive the more you need it, the more you give the more you give the more you receive the more you need it, the more you give.
the more receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more receive, the more you need, the more you give,
Kutoa ni wito. Kutoa ni upendo. Kutoa hakuna dini wala kabila.
Nawashukuru sana ndugu zangu, asanteni sana.
Kwa maana Mungu aliyewaumba wanadamu ndiye mwanzilishi wa utoaji. Alimtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili afe, ili kila amwaminie apate kuwa na uzima. Si kwamba hakumuhitaji, bali alimuhitaji, lakini alimtoa.
Neno la mwisho kwa kweli nakosa maneno mengi ya kusema isipokuwa tukusema kwa huduma kama hii, Mungu aibariki huduma ya Pasanga naye pia na Mungu aendelee kumlinda.
Usitoe kitu ambacho haukihitaji. Toa kile ambacho unakihitaji, lakini unakitoa. Toa unachokipenda, lakini unakitoa. Hata Ibrahim alimtoa mwanaye mpendwa Isaka. Alimpenda, lakini alimtolea Mungu. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Kutoa ni wito.
Mungu awabariki.
Kutoa
Zaidi ya yote Mungu akawaongezee na kuwazidishia zaidi.
love.
Amen.